Na kutoka Bungoma sasa tuelekee hadi Kilifi. Kilifi wanasema bodaboda ni kama gari ya mitaa, imerahisisha usafiri, ila mara nyingine ni hatari kwa usalama, haswa inapoendeshwa bila leseni. Mara kwa mara waendesha bodaboda hupambana na bei ya mafuta na kushurutishwa kwa wizi. Licha ya hayo, bodaboda ni kipenzi kwa wengi. Fatuma Bugu alipata kionjo cha vile wanaifeel hiyo bodaboda.
Moja kwa moja tunakujia kutoka eneo la Kwapop, kaunti ya Kilifi, ambapo hapa niko na waendeshaji bodaboda. Wao pia wako na changamoto ambazo wanapitia kila siku wanaposaka riziki zao.
Changamoto nilionayo ni kuhusu pikipiki, yani zinaenda hatuelewi, tunachukua loni pikipiki kule, unakuja unapigia kazi hapa pikipiki yako, kishamalizia vile, yani kambe unachorewa, yani unakuta bike inakuja inachukuliwa inaenda tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema, na hili mtu yoyote anaweza kujibu, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba waendeshaji pikipiki wengi hawana vibali. Je, ni ukweli ama mnakataa?
Kusema kweli, baadhi hawana vibali, na seti kwamba mimi sitakula kwa sababu sina kibali cha kuendesha bodaboda. Madamu hii Kenya ni yetu, sawa? Na kusema Kenya ni yetu haimaanishi kwamba eti pikipiki nimepewa mimi sina mahali kwa kuwa nipate kazi na pikipiki iko pale nyumbani, sitaendesha pikipiki kwa sababu sina kibali. Madam, lazima tule, sawa? Lazima tule madam. Ndio maana tunafika mpaka hatua ya kuchukua pikipiki na tunaendesha bila kibali. Kusema kweli, kuna mimi mwenye sina kibali na kuna mwenye ako na kibali, lakini dereva mzuri sana unaweza pata ni mimi.
Kuna zile sheria ambazo huwa ziko barabarani, kama haujaenda shule kusomea labda maswala na kuendesha pikipiki, je, inakuwaje unapokuwa barabarani na zile sheria ambazo zilizoko?
Hapo ndio madam, sisi wengi wetu tunafeli kusema kweli, lakini kusema kweli tu kama serikali inaweza tusaidia, ona, kwa sababu hapa kupata kituo cha kwamba mpaka mtu afundishwe pikipiki kiko mbali sana. Huku hii Kilifi yani imekuwa kama ni kitu ambacho kimetelekezwa vile. Kusema kweli, kama serikali inahitaji kweli sisi tuwe na hivyo vibali, ituwekee hata kama ni kituo cha kujifunza mapikipiki, basi sisi tutaenda. Kwani shida iko wapi? Sioni kama
Kwa hiyo kikiletwa karibu mtaenda, ama swala pia ni gharama? Swala la gharama mnaliona?
Sina kibali, lakini naendesha kwa sababu pikipiki ni ujuzi. Naendesha kwa sababu pikipiki ni ujuzi wangu, nilijifundisha mwenyewe na nikasema hii ni kazi, wacha niendelee nayo. In case kutatokea jambo lolote kuhusu pikipiki, nitajua mimi mwenyewe nitajisoti vipi. Ingetokea mtu akasema basi kila stage tunachukua hata kama ni bodaboda 20 tuwapeleke shule kwa sababu kutafuta vibali, tungejitokeza kwa wingi sana, kwa sababu uwezo wa cheda ndio unatusumbua sisi mpaka inafikia mahali wengi wetu hawana vibali.
mafuta siku hizi amepanda sana.
Oili nayo iko juu, oili
Au unakuta siku hizi mpaka tukaenda petrol station tunaweka mafuta ya 100, unafanya kama kazi ya 150, faida yangu inakuwa mimi ni 50, bosi atakula nini?
pikipiki watu wanazileta ziko ghali 420. Ah.
Unaona? Vitu viko ghali sana.
Naam, kwingineko mtazamaji, wakazi mpakani Malaba, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, wamelalamikia kudorora kwa usalama katika mji huo, visa vya wizi vikiongezeka maradufu, hali ambayo inawasababisha wafanyabiashara mjini humo kuingiwa na hofu. Wakazi hao wamewataka maafisa usalama kupiga doria usiku katika maeneo ya mji huo na kuwakamata wahalifu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert.